Nikakuta wamekaa pale barazani. Mama akaniambia, mwanangu, mbona nasikia sikia kama vile kuna maneno maneno mtaani? Nasikia sikia kuna maneno maneno mtaani na matatizo. Nikamwambia mama, haya matatizo si binadamu, watu tu wanaongeaga wananizushia tu bwana. Akaniambia ni kweli? Nikamwambia yeye wananizushia tu, haya maneno binadamu kuongea sio kawaida yao. Mimi sina tatizo, mbona niko vizuri. Mama akaniambia mimi nasikia sio kwa mtu mmoja, nimesikia yani kwa watu kama kwa jirani yule pale mama nani yule na kwa mama Rose, mbona mimi nimesikia. Nikamwambia maneno ya watu, mimi sina tatizo lolote mama. Wazushi tu, si unajua binadamu. Akanambia haya, mimi nilichokuwa nakuitia ndio hicho, kama unasema tatizo basi poa, mimi nimekuitia hicho tu nikuulize. Nikamwambia sawa mama, mimi nikawa nimeondoka zangu, nikaondoka. Nimeondoka muda saa ukawa umeisha. Yule dem ukawa umeisha, demu wangu yule Rose akaa tena jioni tena akaja. Amekuja pale tukawa tumeshinda naye tu ile tumeshinda naye sasa. Yaani kila nikijifikiria kama labda napatwa na mzuko wote wa kufanya tendo najikuta sehemu za siri bado kuko ovyo kumenuna. Nikampiga piga chenga pale ili aweze kuondoka, tukawa tumeshinda naye ilipofika jioni jioni ile naye akampiga piga chenga akaondoka zake, bahati nzuri. Akaondoka zake tu kwa kawaida tu. Palipokucha nikasubiri ule muda, nikaenda kumshtua, nikaenda kumshtua kumcheki yule jana rafiki yangu. Rafiki yangu bahati nzuri yeye kwa kuna pikipiki na pia anafanya fanya sana makazi ya boda boda. Mwanangu nisaidie twende, akaniambia twende, tukaenda. Tukawa tunaenda kwa mganga. Tukafika tukamkuta yule mganga ambaye rafiki yangu anamjua kwamba anaweza akaniponya kwa tatizo langu, kwa shida yangu niliyokuwa nayo. Fika pale tukawa tumeingia wote pale kwa mganga. Mganga akaniambia karibuni, tukakaribia pale. Nikaanza kumueleza mganga, mganga matatizo yangu mimi, mganga matatizo yangu ni 1 2 3. Tatizo langu mimi tu ni hilo mganga. Mganga akasema, una matatizo kama hayo? Nikamwambia yeye mganga, na matatizo kama hayo, nimepatwa na matatizo kama hayo mimi.
Sauti, sauti.
Mganga ndio akasema kwa matatizo kama haya hapo huwa kwa binadamu kuna mambo mengi. Kwa hiyo aidha labda uende labda ulishe labda umwaga labda na magonjwa mengi kama vile kansa nini, magonjwa mengi. Kwa hiyo kuna mawili, labda hata ungeenda kwa hospitalini labda ungepona. Lakini mimi vema kwanza kabla sijaanza kufanya kazi yangu, ungetembea kwanza kwenda kujiangalia hospitalini, yani kuanzia kwa kuchunguza kuanzia hali ya afya nini kimwili. Kama utaona utapona hapo, mje nitawatafutia, nitawaangalizia dawa mimi. Nitawatafutia dawa. Akasema ndo akasema nimewapa kwanza ushauri tu. Mpitieni kwanza hospitalini kwanza, muangalie kwanza afya yenu kwanza. Uangalie kwanza afya yako. Ukiona utapopewa maelekezo kule, ukiona bado ndo uje hapo. Tuje tuangalie nijue nitakupa dawa gani. Basi ikatutoa hatuna jinsi, tukaondoka. Tumeondoka vizuri. Tulipofika nyumbani rafiki yangu naye akaondoka zake kivyake na mimi nikaondoka zangu nyumbani kivyangu. Sasa pale kumbe mama naye maneno yale kumbe akawa amesha anazidi kuyasikia maneno wanaongea. Japo mimi aliponiulizaga nilikukatalia nikamwambia sina jambo. Kumbe maneno bado anazidi kuyapata mtaani. Naona labda ndo wakaamua kuchukua maamuzi mimi na dada yangu. Naona labda wakakaa chini na mama wakaona wachukue maamuzi. Mtu mwenyewe mimi wananiuliza nakataa. Kila akiniuliza nakataa, sina matatizo. Naona labda wakaamua tu wachukue jukumu hilo, mimi na wakakaa yeye mama na dada. Wakakaa waende kwa nanili kwa mganga.
Wewe ulishaenda hospitali?
Wakati huo mimi hospitali kule hata nilienda, daktari akaniambia, naye akaniuliza ushaumwaga sijui nini, akaniuliza magonjwa mengi, ushaumwaga magonjwa si ya fungus si na nini? Nikamwambia hapana, sijaumwa chochote. Akawa amenipa dawa fulani, akaniambia kunywa hizo, ukiona unanilii bado hali ni mbaya, ujaribu kutafuta sayansi nyingine. Akawa amenipa vidonge tu vya kunywa pale, nikavipokea. Sasa sijui ili na hili, kumbe na yeye mama, kumbe yale maneno kule mtaani yamemfikia kweli na ameyapokea kweli. Wakawa wameongea na dada wamtafute nani mganga. Wakamtafuta mganga wao wanamjua wenyewe, wakawa wameenda kwa mganga. Wameenda kwa mganga, mganga akawakaribisha vizuri pale. Mama akaelezea mganga na tatizo, mwanangu mimi uume wake haunyanyuki, yani haupandi kabisa uume wake. Uume wake una shida.
Mganga akamwambia ana matatizo ya uume, uume haunyanyuki. Mama akasema ana matatizo ya uume, uume wake haunyanyuki. Mganga akamwangalizia pale, akamwangalizia tatizo lake, akamwambia unakumbuka mtoto ulivyomzaa kitovu chake kilidondoka kikagusa paka chini ardhi? Mama akasema nakumbuka. Mganga akamwambia basi tatizo ndio hilo hapo. Mwanao ulivyomzaa ulidondosha kitovu chake chini. Kwa hiyo tatizo kubwa sana ni hilo hapo. Kwa hiyo mimi labda msaada mimi ninaikupa, yani dawa mimi naikupa mimi, matibabu mimi naikupa, kama utawezana nayo ili mwanao apone, inatakiwa aende afanye tendo la ndoa na dada yake. Mama pale ndio kushangaa, mama akashangaa, mganga hamna tiba nyingine? Mganga akamwambia mimi sina tiba nyingine, tiba ndio hiyo, nitakiwa afanye mapenzi na dada yake. Yaani mume wake ukiingia tu pale kwa dada yake pale, ukiingia mwanao atakuwa ashapona. Mganga akamwambia ndio hicho tu. Basi mama akawa na budi kumwaga mganga pale, wakaondoka.
Wewe hizo dawa ulizokuwa unakunywa zilikupa msaada wote?
Zile dawa hazikuleta maendeleo yoyote, yaani zile zilikuwa sijui kama dawa kama sijui zilienda kutibu hata nini, mimi hata sikuelewa, zikuenda kwenye kutibu kwenye unanili kitu na ambacho nachotakia mimi nipone, si zilienda kutibu nini, mimi hata sikuelewa. Wakarudi basi nyumbani, mama na dadangu wakarudi basi. Wakasa wakaongea. Mama alipewa, yani alipewa masharti tu hayo, afa akampewa na dawa ya mimi ambaye nikija ndakia nini ili nikinywa ndo waweze kunidhibiti. Mganga akawapa dawa, kwa hii ni dawa mtamdhibiti nayo ili muweze kufanya hiyo kazi. Basi wakawa walipofika nyumbani wakawa wameongea pale na dada. Mama akampangilia kabisa, utafanya hivi mwanangu, nimeona tu nimejitoa tu ili mwanangu apone. Kwa hiyo naomba sana, nimeshajitoa, mfanye hivi ili mwanangu apone. Basi dada akawa na budi. Haya, wakapanga jinsi ya kuniita mimi. Mama akampangilia dada pale, akamwambia utampigia simu, mwambie hivi mama kadondoka sasa hivi hapa, yuko tete. Yaani ana hali mbaya, njoo sasa hivi hapa. Akija hapa mwambie hivi asiingie kwanza mlangoni, mwambie hivi asiingie mama hajamvisha nguo. Alafu utamwambia utampa hichi kikombe nilichoweka dawa hichi. Utaambia kaka kunywa kwanza kwa ajili ya kupunguza pressure ya moyo. Anipe kile kikombe cha maji chenye kilichotoa na mganga chenye dawa ili mimi nikija ili yani nitulie kwanza.
Wakati huo ulikuwa hujui chochote kinachoendelea.
Mimi sijui chochote, yani hiyo ni mipango wao waliopewa na mganga. Kumbe kile kikombe kina dawa. Haya, wakayapanga. Kwa hiyo utamuita asiingie ndani, akitaka ingie ndani wewe mwambie mama ngoja nimvishe kwanza nguo huko, utampa hicho kikombe chenye dawa. Haya, wakayapanga na mama akaelewana. Haya. Mimi sina hili na hili, nikapigiwa hii simu. Nikapigiwa simu na dada. Simu ikaita, nikapokea. Vipi? Ile kusikiza nasikiza kama vile dada kama vile ana hali ya kulia, kama vile mtu kama vile kuna ugomvi, kama vile sijui mtu anampiga. Akaniambia kimbia haraka, mama kadondoka, yuko hali mbaya. Kimbia haraka. Ile nataka nimwambie wewe mjinga, ni kwa nini usichukue usafiri kumwaisha hospitali? Akaniambia kimbia haraka, watu usiniambie kwani mama anakuita sasa hivi anakuhitaji wewe. Ile ndio mimi kwenda kwa maana kwa zangu nilikuwa nimetoka kidogo na hapo nyumbani kwa zangu mtaani. Ile kwenda hivi. Ile naenda tu nataka niingie hivi mlangoni na ushatua niingie, ndo dada kaniambia subiri kwanza, rudi kwanza kidogo. Mama kwanza nimvishe kwanza nguo. Punguza kwanza pressure, chukua na hichi, kunywa kwanza ya maji. Ananiambia kunywa kwanza ya maji. Ile maji nikanywa. Ile nimekunywa. Yaani vimepita tu visekunde na hisi ni kisekunde kimoja na nusu na karobo hivi. Nikajikuta kuishiwa nguvu. Ile kuishiwa nguvu. Huku namuuliza dada, umenipa haya maji yana nini? Nikaishiwa nguvu mwishoni nikalala kama vile nikapoteza hadi fahamu. Nikalala. Nikapoteza fahamu. Kumbe baada ya hapo wakaninyanyua, wakanibeba mpaka kwenye kitandani, mpaka kitanda anacholala baba na mama. Kaniweka kwenye kitanda cha mama pale. Baada ya hapo mama akamwambia haya mwanangu, fanya kazi yako kama tulivyoambiwa na mganga. Utamtoa nguo zote. Alafu wakati wa nani, wakati ukishafanya hivyo usimvishe, utamvisha tu nguo ya ndani ambayo ndio boxer, atamvisha tu boxer. Mama akaondoka akarudi zake barazani. Dada akanitoa nguo zote. Mimi nikawa nimelazwa hivi, ile inaitwa kifudifudi ile. Ile unalala hivi tumbo linakuwa juu.
Hiyo sio chali.
Hiyo ni chali.
Kifudifudi sio ndo unalala tumbo liko chini.
Chali.
Kifudifudi asiiwe chali.
Nikaa nimelala hivi chali. Kisha ndo dada pale nimelala chali, mimi nimezimia sielewi. Nimezimika kweli. Dada kapanda pale akichukua kiume changu kakiingiza kama alivyoambiwa na mganga, kakiingiza. Basi akarudishia box yangu.
Yeye akatoka kwenda zake kukaa barazani, akatoka kwenye chumba cha mama. Ile nimelala pale, nimelala nashtuka hivi. Kuangalia hivi mazingira, mbona niko kwenye kitanda hichi, kitanda mbona ni cha mama? Ile nikawahi shati, kuvaa shati haraka haraka, nikachukua suruali yangu, viko vyote kitandani hapo. Ile wakati nashtuka nimejikuta tu boxer naishia. Nafika pale natoka hivi kibarazani na nakuta wamekaa kwenye makochi. Nikamuuliza, dada umenifanyia kitu gani? Mbona wakati unanipa yale maji, nimekunywa yale maji, nimejikuta kuishiwa nguvu na kupoteza fahamu.
Sauti.
Umenifanyia kitu gani dada? Dada kama anaangalia chini kama macho ya aibu. Basi mimi pale nikaa kumlalamika, nikamwambia sitakuja niongee na wewe tena, sitakuja mimi niongee na wewe tena kuanzia leo. Na sitakuja niongee na mimi. Nikawa nimeondoka zangu.
Wewe ulishagundua kile ulichofanyiwa au ulikuwa bado hujajua?
Kwa hapo mimi nilikuwa sijajua nilichofanyiwa, nikawa nimetoka nimeondoka zangu. Katika kuondoka nikawa sijaenda mbali, nikawa nimeenda natoka sasa ili niende kwenye chumba changu. Kwenye chumba changu bahati nzuri kumbe yule mchumba Rose naye kaja. Namkuta yuko pale mlangoni naye kavimba kanuna. Sijui ndo amekuja kunipa talaka sielewi kavimba. Nimefika pale akaanza kuninomea, "Oh, mimi sina nini kutafuta." Nikamwambia, na mimi mwenyewe hapo nilipo kwanza nina hasira na mambo yangu anapo nimeshapandishwa hasira zangu. Kwa hiyo usinilalamike, usinilalamikie, njoo huku ndani tuongee. Tukawa tumeingia mle ndani, tumekaa pale kitandani. Ile tu yani ile kumgusa kumsogelea nikajihisi kama vile joto linanijia katika sehemu za siri. Ile kuona nikaona kama aibu ile kumshika paja ile, nikaanza kumvua nguo, kumkumbatia tu hivi. Na mashine ile nikakuta uume wangu umenyanyuka, nikaona ngoja nifanye ile kufanya mashine kama imekolea, nikafanya tendo la ndoa, nikafanya tendo la ndoa. Tumefanya kuanzia ilikuwa ni kuanzia jioni. Ile yani mpaka tukajisahau yule mtoto hakurudi hata kwao yani. Kwa hiyo ni mpaka asubuhi. Basi akaniambia ndo mama mtu akaniambiaje basi kama uje kesho nikakutambulisha kwa mama mkwe tuoane. Basi kufurahi yule mwanamke alifurahi bala. Kwa hivyo nikawa nimeenda kwa mama mkwe nikatambulisha, akanitambulisha kwa mama mkwe. Basi na mimi siku nyingine nikampeleka naye kwa.
Wewe ile hali ya kusimamisha wewe uliichukuliaje? Yani ulichukulia labda imetokea ghafla au labda ilikuwaje?
Mimi nilichukulia kwangu ni kama ghafla, maana huwa nilikuwa naitafuta sana siipati. Kwa hiyo kwangu mimi niliona ni ghafla.
Yaani kwamba ukuchukulia labda kwamba ni picha labda ni dawa zile za dokta zilikuponesha au labda ni kitu umefanyiwa au ni vipi?
Kwa kweli sikuelewa. Yaani hata sikuanza kukumbuka kama zile, maana zile dawa nilikuwa nimeshazitoa wasiwasi. Yaani nilikuwa sina hata kumbukumbu nazo kuwa zile dawa ndizo zilikuwa zimeniponesha.
Tuendelee.
Kwa sababu huwa zile dawa hata kabla, yani kwamba nilikaa muda mrefu sana sikuona tiba ya zile dawa. Ndio maana huwa sikuzinani sana kama zitakuwa zenyewe ndizo zimeniponesha. Kutoka hapo ndo akanichukua akanipeleka kwa wazazi wake, kwa mama mkwe wa mke wangu. Nikaa nimeenda na yeye nikamchukua nikampeleka kwa mamangu. Mama naye akamuona mke wangu. Kwa sababu mimi huwa katika kuangalia mama na dada nikaona ni watu ambaye kama wamejaa na furaha kwenye uso zao. Kama wamejaa na furaha. Basi mimi nikaondoka na mke wangu, nikaondoka. Tukawa tumekaa kama inaenda hata nusu, inaenda kama nusu mwaka hivi. Wiki kama mbili tatu hivi nusu mwaka. Mama akanipigia simu. Akanielezeshea kilichokuwa kimetokeaga hapo kipindi cha kama nilivyoeleza hapo nyuma.
Yeye akakwambia vitu vyote alivyofanya yeye na dadako.
Kanielezeshea yani mwanzo mpaka mwisho kilichofanyika hapo nyuma mpaka mimi nimekuwa hivyo. Kaniambia mambo yote. Sasa mimi nika nimeingia mawazo pale, sikuongea neno lolote. Nikaa kila nikichukua taswira nikimwangalia dada na sasa hivi nishaoa. Sikuongea neno lolote, basi nikaa nimeweza kutoka, mimi nikaa nimeondoka. Nilipoondoka nikaa nimechukua mawazo kabisa, nikahama na mji.
Wakati anakueleza hiyo nani na dada yako naye alikuwepo hapo hapo.
Alikuwepo yeye. Alikuwepo, alikuwa anamuona yeye.
Kwa ndo ukaondoka kimya ukahama mji.
Nikahama mji, nikaa nimeenda mbali kidogo. Baada ya hapo nimehama mji, tumeishi na mke wangu kama tumeishi tukawa tumeishi kama ikafika kama mwaka kama mmoja hivi. Tukawa tumeishi sana, ikafika mwaka kama mmoja. Umefika mwaka kama mmoja, nikajikuta tena nimeanza tena na tatizo tena. Nikifanya tena tendo la ndoa na mke wangu, nikifanya mapenzi na mke wangu, yani hazipiti hata dakika nyingi, kama dakika 4 na nili nazimia, nadondoka nazimia. Basi hivyo vile ikae hiyo ni kama sasa hilo tendo likawa limeshaanza kunishika sasa, ndo limenianza tena.
Mke wangu hivyo nikifanya hivyo akawa amenivumilia, hatoi siri, yani nikaa kama siri ya ndani. Kila
Lakini kasha kufuata kuongelea hicho kitu.
nani?
Mke wako asha kufuata kuambia, kukuuliza labda kwa nini hiyo hali inakukuta?
Mke wangu kila nikaa nikifika stage hiyo ya kuzimia, akawa ananiambia kabisa, tulikuwa kwenye nani fulani, ba mtu ulizimia kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nikawa naambia sielewi. Ikawa kila nikifanya tendo hilo hivyo hivyo, mke wangu naona labda akawa amechoka na hiyo hali. Nikajikuta tu siku nimetoka zangu tu nikakuta pale nimekuta barua, akawa ashanikimbia, akawa ameniacha. Nikaishiishi, nimeachwa, nikaishi mpweke, nikaishi bachelor. Nikaona labda hebu kwanza nijaribu tena kufanya uchunguzi. Nikatafuta tu hawa madada mtaani, nikaongea na mdada mtaani, nijifanye testi kwa nini. Nikajikuta kweli kila nikifanya tendo la ndoa nadondoka nazimia, mpaka huwa sometimes nilikuwa najikuta naingia hasara, unakuta mwanamke kashanisachi nani chinchi zangu mfukoni kaondoka. Basi kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nikaona nitulie kwanza, niwe tu bachelor, nimekaa tu bachelor sasa hivi.
Umewahi kujaribu kutafuta tiba yoyote labda ya tatizo hilo?
Hapana, mpaka sasa hivi sijawahi kutafuta tiba.
Kwa ndugu mtazamaji wa Eko TV, kama ulivyomsikiliza kijana wetu Hamisi alivyoelezea kuhusiana na stori ya maisha yake na vitu vingi vilivyomtokea. Sasa nadhani mambo mengi unajiuliza kichwani. Je, labda wewe ushawahi kuwasiliana na wazazi wako au uliachana nao mpaka sasa hivi?
Hapana, siwasiliana naye na hata mawasiliano nao mimi sina tena.
Umeamua usiwasiliana nao, si ndio? Kwa ndugu mtazamaji wa Eko TV, naomba nikuachie wewe kutoa komenti yako au kutoa dukuduku lako lolote. Namba yake nitaiweka hapo mbele, na kama unavyoiona hapo mbele itakuwepo. Naomba uwasiliane nao kwa chochote, kuomba ushauri, kuomba labda dukuduku, kutoa dukuduku lolote kuhusiana na stori hii. Basi mimi naomba nimalize stori hii na kusema bye bye. Tutakutana tena katika kipindi kijacho. Asanteni sana.